Red flags I saw in a man and I ignored, part 2. So this guy made me apologize to a girl for texting a girl he cheated with. Apologize to him and then text the girl to apologize. You see? So see, this hizo zilikuwa masiku zenye tulikuwa tumeanza kudate date, like tunakuwa comfortable na one another, unaona. So the man akaniforce nimwachie simu yangu na mimi niende na yake, unaona, because alikuwa so much insecure about me, I don't know why. So mimi nilikuwa okay because sikuwa na any other man, sikuwa na cheat ama anything. So nilikuwa zile za it's okay, we can exchange the phones, we can switch the phones. So tuka exchange phones, mimi nikaenda home na yake, yeye akabaki na yangu. So the hiyo time kumbe jamaa all the time huyu jamaa alikuwa na date katoto ka high school, kadem. Si mimi nimeenda home, like after kufika home the following morning, I remember very well, the following morning message ikaingia. No, the phone ilikuwa imezima, like sikuwa nimecharge over.